Najisikia raha, najisikia uhuru, alafu najisikia kweli kama mtu niliyezaliwa upya. Sasa kina Membe tunapoingia kwenye ACT Wazalendo na kambi la upinzani, kazi yangu ni moja tu, kukuza hii nadharia kwamba vyombo vya upinzani sio maadui, ni wakosoaji. Pili, ukosoaji ni afya ya serikali na chama kilichopo.
Kuna wenye mashaka dhidi yako Membe, wakisema kwamba wewe umekuwa ni kada wa CCM kwa muda mrefu, na wanaona kwamba kuja kwako huku umekuja tu upinzani na chama cha ACT kwa sababu tu pengine matakwa yako ya kisiasa ulikuwa unataka ndani ya chama tawala yameshindikana, na ndio maana umeenda kwa sababu huna namna. Wana mashaka na wewe.
Hiyo sio mashaka, wanachosema ni sahihi kabisa. Ukiwinda kwenye msitu wa Selous nyati ukashindwa kumpata, nenda Serengeti. So hayo sio mashaka, ni ukweli tu. Tazameni Watanzania, ukikutana na mwanasiasa ambaye hana ambition, huyo sio mwanasiasa.
Sasa umeomba ridhaa ya kuwania urais baada ya wanachama kukuomba uchukue nafasi hiyo, na wewe umeridhia na tayari fomu ya kuwania urais unayo mkononi. Umeomba wapinzani wakuunge mkono, wasipokuunga nini kinafuata?
Mimi ninachoomba Watanzania waniunge mkono, kitakachofuata ni ushindi.
Nini kinakupa nguvu hiyo na ujasiri wa kusema kwamba kinachofuata ni ushindi kwako?
Wanasiasa wote duniani hivyo ndivyo wanavyosema wanapopata nafasi ya kugombea urais.
Pengine sasa wapinzani ikatokea wakakuelewa na wakakuunga mkono. Uungaji mkono huu unafikiri kwamba utawafanyia nini? Kwa sababu inaonekana dhahiri bado wana vidonda vya 2015 waliounga mkono baadhi yao ambao sasa wameonyesha rangi zao na wamerudi CCM.
Mtu anaweza kusema kwamba huyu aliyekuja ni sawa na mwaka 2015. Nadhani hawanitendei haki. Kama yule aliyeingia mwaka 2015 angekuwa ameshinda urais alafu akakaa miaka 5 bila kuleta mabadiliko ya kumwendeleza mwananchi, wasiwasi huo ulikuwa wa msingi sana. Mimi sitashindwa, nipimwe baada ya kushika uongozi kuanzia sasa hadi mwaka 2025. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mazingira niko tofauti kabisa. Mazingira ya mwenzangu ilikuwa ni yeye alijiondoa. Sasa wachunguzi hawakucheki vizuri kama alijiondoa kweli au mguu mmoja ulikuwa ndani na mwingine ukawa nje. Mimi swali hilo halipo katika mazingira yangu kwa sababu mimi nimefukuzwa. Uwezi ukafukuzwa ukaacha mguu mmoja ndani na mguu mwingine nje. Sina kwangu tena isipokuwa hapa nilipofika.
Membe, pamoja na imani hii ulionayo, unawaaminisha watu kwamba umefika nyumbani, unawaaminisha watu kwamba umefika nyumbani, na imani hii ulionayo, siku akikuona umerudi kule ulipotoka CCM.
Sorry, niweke kamba shingoni ili siku ikibadilika nijinyonge. Read my lips. Nimefika nyumbani.